Naitwa Rajabu Thabiti Kazimoto, ni mkazi wa eneo hili la Kigogo Mbuyuni. Asubuhi mvua ilikuwepo, sio kubwa sana, lakini baada kama ya saa nzima, kawaida huku kunakuwa kuna maji yanakuja kutoka maeneo ya Ubungo, Kimara, Mbezi, yanashusha kuelekea baharini. Kwa maji yalijaa, na maji yakijaa, bahari ikipokea, basi maji yanaondoka, lakini yametuathiri kwa asilimia sio sana kama vile awamu ya kwanza. Na tatizo kubwa ni mfereji wa pale Kajima, ule mfereji umeziba. Kama ukipita pale utaona asilimia kubwa mchanga umefika hadi karibu na daraja. Kwa ule mchanga ungeondolewa huku kote usingekuwa na tatizo, sababu mchanga umeziba kwenye mfereji, kwa hiyo maji yanashindwa kufuata mkondo wake, yanasambaa yanaingia kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo swala kubwa inatakiwa pale Jangwani ule mfereji uzibuliwe, maji yaweze kuelekea baharini, matatizo yanakuwa hakuna. Maoni yangu kwa wakazi ni kuchukua tahadhari, lakini kwa serikali kuhakikisha kwanza huu mfereji uzibuliwe. Na hii barabara kama unavyoona tundu lake la kupitisha maji limekuwa sasa hivi ni dogo. Kutokana na hali jinsi ilivyo, inabidi liongezwe tundu jingine, yawe pale milango hiyo mitatu au minne. Lakini asilimia kubwa ni swala liko pale Jangwani. Pale Jangwani wakizibua mfereji vizuri, huku juu maji yale matafani yatatirika, yatakwenda. Sisi zoezi liloendelea ni kuweka tu mazingira salama basi. Au mambo mengine ni makubwa, yanahitaji uwezo wa serikali kutatua. Sisi kama wananchi kuangalia mazingira yako, kama kuna maji yameingia kidogo unasafisha, siku zinakwenda basi.